Jungle. Jungle. Jungle.
Tuangalie pia kuhusu minyoo. Minyoo pamoja na virus na bakteria wachache wanapatikana kwa nguruwe, maana leo ndo mnyama ambao tumemchagua kwa ajili ya kuongea na mtazamaji.
Mm. Mm.
Kuna minyoo kadhaa. Balantidium coli, sema ni protozoa mrefu, sio minyoo. Protozoa mrefu katika utumbo wa binadamu, lakini pia tuna tapeworm ambao ni Taenia, ambaye yeye kazi yake kubwa anachokifanya ni katika mfumo wa ubongo. Lakini Balantidium ni katika matumbo yetu, hasa utumbo mpana. Lakini pia tuna liver fluke au Clonorchis na wengine, lakini naomba nitaje mmoja mmoja na mambo gani wanafanya wanapoingia kupitia nyama hiyo ya nguruwe. Kumbuka nyama hii kwa nini inakuwa ni hatari sana? Unaweza ukaipika hata kwa Fahrenheit zaidi 450 na zaidi, lakini wale wadudu wasife. Tukianza na Trichinella spiralis, mwenyewe anapopikwa anakuwa kama vile amekufa, lakini hajafa.
Mm. Mm.
Yaani ni ngumu sana kufa kwenye moto.
Okay.
Na anapotumiwa sasa kwenye miili yetu, anaenda kuyeyushwa tumboni.
Mm.
Na anapoyeyushwa anagawanyika kwenye vimelea vidogo vidogo ambavyo baadaye akitoka pale, wakati anaendelea katika sehemu zingine za utumbo, anajiunga kutengeneza mdudu mpya.
Mm. Mm. Mm.
Na mdudu huyo mpya mmoja anatengeneza kwa siku
Mm. I see.
wengine 1500. Kwa hiyo unakuta na Trichinella anapenda kukaa katika mifumo ya mishipa huko kwenye masozi, anajiegesha huko.
Mm.
Na anaweza kukaa katika kwa miaka 40 na zaidi bila kujua.
Mm.
Unaweza kukuta una matatizo fulani, unaumwa, umepimwa, unajikuta hauna kitu chochote, lakini kumbe kuna maisha ambayo uliyapitia ambayo yalikusababishia uwe kama ulivyo wakati huu.
Lakini kumbe. Aha, okay, okay.
Kwa hiyo anazofisha hali ya misuli ya miili yetu.
Mm.
Lakini Balantidium anasababisha magonjwa ya kuhara damu. Na unaweza kuhara damu ukapewa dawa nyingi za, lakini usiweze kupona. Maana yule kumbuka hawezi kumpatia tiba mtu, labda tu afanye operation.
Mm.
Ni mrefu, yeah.
Mm. Okay.
Na pia mpaka daktari aje kugundua kwamba huyu tatizo lake ni kwa sababu kuna kaminyoo, mara nyingi inakuwa ni ngumu mpaka vipimo
Ni muda mrefu, vipimo vingi vimefanyika.
vingine vimefanyika.
Okay.
Kwa hiyo ni wadudu ambao wako katika mnyama huyu wa nguruwe. Lakini pia kuna Brucella suis. Na Brucella tunajua anaweza kupatikana kwa wanyama kama kina ng'ombe, mbuzi, lakini idadi kubwa ya minyoo hii inapatikana kwa nguruwe.
Mm. Mhm.
Na unaweza ukakuta kuna kitu ambacho kimeshangaza katika takwimu za kisayansi, wanawake wengine ambao mimba zao zinatoka.
Mm. Mm.
Unakuta amepata ujauzito lakini unatoka tu bila sababu ya msingi, hana chochote, shida yoyote katika labda mfumo wa uzazi, hana yoyote, lakini tu inatoka.
Mfumo wa uzazi. Mm.
Sasa akasema labda nimepata mimi laana gani? Hapana. Wakati mwingine kwa sababu mazoea ya ulaji ya wanyama hawa wanasababisha wadudu hawa wa Brucella na wanasababisha kutoka kwa mimba.
Mm. Mhm. Mimba.
Ni process ndefu kwa mtazamaji kwa leo tutaweka namna hiyo, lakini elewa kwamba wadudu hawa inawezekana ni chanzo cha tatizo hilo pia.
Ah. Okay, okay.
Lakini pia kuna magonjwa ya kifafa. Hapa tunaona kuna Paragonimus africanus na Utrobacter. Hawa wawili wanachokifanya ni kazi moja katika kuharibu mfumo wa ubongo.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo katika mifumo yetu tunahitajika kupata lishe, chakula.
Mm. Mm.
Lakini unapokuta hawa minyoo wanapoenda pale na wenyewe wanataka kula.
Okay.
Wanaziba zile nafasi, wanaziba zile sehemu za kupitishia damu, hiyo mifumo ya kupitishia damu. Kwa hiyo unajikuta hatupati zile nutrients au vyakula kama ambavyo tunahitaji kupata. Kwa unakuta katika ubongo mtu anapata na kifafa.
Kifafa, okay.
Magonjwa mengine sio ya kurithi wala nini, ni kwa sababu ya ulaji mbovu.
Mm. Mbaya, okay. Na hao wadudu amini hao minyoo wote wanapatikana kwa huyo huyo nguruwe. Aisee, huyu mnyama ni hatari sana.
Na kwa siku ya leo tutasema tu wachache wale ambao magonjwa mengi ambayo yanahusika sana na sisi. Hatutaweza kumaliza wote.
Mm. Huyu mnyama.
Daktari, nakumbuka kuna mgonjwa fulani alikuja, sitamtaja, alikuja maeneo fulani, lakini baada ya diagnosis ya muda mrefu mwishoni akaja kutambulika kwamba ana cyst kwenye ini. Na baadaye ikaonyesha hiyo cyst ni hydatid cyst. Imesababishwa na mdudu anayetoka kwa hao hao nguruwe. Kumbe inanipa picha sasa kwamba haya mambo yapo kwenye mazingira yetu halisi na watu wanaugua hayo magonjwa, lakini mpaka aje atambulike kwamba anaugua huo ugonjwa ni mpaka ameenda kwenye hospitali kubwa, vipimo vikubwa vimefanyika na amekutana na daktari ambaye ana ufahamu wa kina sana mpaka kugundua kwamba tatizo ama shida imeanzia wapi na ipo kwenye nini.
Na kumbuka vipimo hivyo katika hospitali kubwa 200,000, hela ni kubwa kwa Mtanzania. Katika hali zetu ambazo tunajua hali za kawaida, ni ngumu sana kutoa hela yake ile kwenda kupata vile vipimo. Na washauri wengi wanaweza wakapewa dawa minyoo, ukapewa dawa za ajabu, ukakuta leo maumivu yanapungua, kesho yanarudi. Kwa hiyo hata unaona tu dawa hii sababu inapunguza maumivu, acha niendelee nayo, utakuwa ni kupunguza, kesho anarudi. Lakini kumbuka nilivyosema, hawa minyoo wanaendelea kuongezeka. Na wengi wanahitajika kufanyiwa operation. Yaani wanapoendelea kuwa wakubwa hawezi kuwatoa kwa njia zingine zozote za madawa, lakini ni nini? Ni operation.
Aisee, mpenzi mtazamaji, ni hatari, si salama kabisa, lakini inawezekana kuchukua hatua ambayo itakunufaisha wewe na familia yako, ndugu, jamaa, marafiki na majirani kwa ujumla, na hatimaye mkaweza kuishi maisha mazuri yenye afya thabiti, imara, kama walivyoishi wazee wetu kipindi fulani, ambao nadhani kwa sababu ya mtindo wao wa maisha ulivyokuwa. Na sasa usasa umekuwa mwingi, vyakula pia vya kisasa vimekuwa vingi, na matamanio yetu juu ya vyakula ama uchaguzi juu ya vyakula haujajengwa sana katika utashi, bali umejengwa katika tamaa. Kwa hiyo mwishoni tunapata madhara na madhaifu mengi.
Jungle.